Sasa kwa ajili ya muda nitaomba tu utasoma sura ya 19 yote ya Mwanzo ili nikutajie kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu. Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Nataka nijibu sasa, nikupe majibu kama mawili matatu, halafu twende kumwomba Bwana. Kwa nini tumkumbuke mkewe Lutu? Namba moja, uchaguzi wake mbaya alioufanya. Wrong choice. Tatizo la mama Lutu linaanzia kwenye uchaguzi wake na mume wake mbaya. Sasa la kwanza kabisa ni uchaguzi mbaya. Uchaguzi gani? Ukisoma hapo kulitokea jambo. Lutu akawa naye mtu mzima, na Abrahamu alikuwa mkarimu, akawa amempa sehemu ya mali. Kilichotokea, ng'ombe wa Lutu wakaongezeka sana kama walivyo wa baba yake. Baada ya kuongezeka, inaonekana ukisoma Biblia, Abrahamu alijaribu kushauri Lutu, akawa mgumu kumsikiliza baba yake. Na huyu baba akaona ili tusivutane, akamwambia, mwanangu, naomba tusishindanie malisho, maana kulikuwa na kushindania malisho, ng'ombe wangu mimi watakwenda kulisha. Akasema, mwanangu, tusigombane, kama utaamua kwenda kaskazini, mimi nitaenda kusini; kama utaamua kwenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. Abrahamu akampa uwanja Lutu afanye uchaguzi. Lutu akaangalia, Biblia inasema akainua macho yake upande wa kusini, akaliona bonde la Sodoma. Na Sodoma wakati ule iko kusini mwa bahari mfu. Mama mchungaji walikwenda kuiona, mpaka leo ile bahari ni mfu na ina chumvi nyingi. Biblia inasema Lutu akateremkia bonde la Sodoma. Biblia inasema akajongeza hema zake. Kujongeza maana yake ni kuzipeleka kwamba zinataka au hazitaki, jongeza. Kwa hiyo akaendelea kulazimisha mpaka akaingia Sodoma, na alipoingia akafanikiwa sana. Lakini Biblia inasema wenyeji wa nchi ile walikuwa waovu. Tunasema hivi wanangu, Kiingereza, the decision you make now decides your future. Ule uamuzi unaoufanya unaamua hatima yako. Uwe makini sana kufanya maamuzi, makini sana katika mambo ambayo anataka umakini kuliko yote ni kufanya maamuzi. Sasa Lutu akaingia pale, na Lutu hakuangalia hali yake ya kiroho, aliangalia utajiri wa Sodoma. Na kwa nini? Macho ya kiroho yalishaondoka kwa sababu ya kukosea kufanya uchaguzi. Ukikosea kufanya uchaguzi, macho ya kiroho yanaondoka, na yakishaondoka utashangaa unayaendea mambo ambayo mtu wa kawaida anakushangaa, inakuwaje wewe na Mungu wa kutosha. Nisikilize sana, unafanya uamuzi gani juu ya maisha yako? Umeamua nini? Umepangaje destiny yako? Yaani hatima ya maisha yako umeiweka wapi? Maana lazima kama binadamu uliye na akili timamu ufanye uamuzi wa maisha yako na njia utakayoipitia. Na nisikilize, kila uamuzi una changamoto zake.
Hakuna uamuzi usio na changamoto. Ukiamua kuwa mfanyabiashara, maana yake zikubali changamoto za wafanyabiashara. Ukiamua kwenda shule, uzikubali changamoto za wanaoenda shule. Ukiamua wewe uwe na duka, zikubali changamoto za wenye maduka. Kila kazi ina changamoto zake, kila taaluma ina changamoto zake. Na ndio maana Yesu akasema hivi, kama unakwenda vitani, kwanza piga gharama ya adui yako ana nguvu kiasi gani. Ukiona anakuzidi, acha kutangaza vita. Unataka kujenga nyumba, piga gharama ya nyumba. Ukiona gharama hutaiweza, acha kuianza. Na haya alikuwa haongei habari za nyumba na vita vya kimwili, alikuwa anaongea habari za kiroho juu ya kufanya maamuzi. Fanya maamuzi,